Katika vitu ambavyo Mungu amevitengeneza vya kuvutia na kupendeza ni familia. Ndoa ni kitu ambacho Mungu alikiunda vizuri. Ni kitu ambacho kinavutia kama ukikielewa, lakini ni kitu hatari ukiingia kichwa kichwa. Shike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Kwa hiyo maeneo yote yaangalie kwa umakini mkubwa sana. Kabla ya kuanza, angalia unaanzaje. Fumba macho yako tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, ukawe nasi katika dakika hizi, ili kile ulichokusudia pekee ndicho kiingie katika akili ya kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ukweli kuhusu familia. Mikutano hii ina kauli mbiu nzuri sana. Kila kitu kina ukweli wake na uongo wake. Na ikiwa hujui ukweli wa jambo fulani, unakuwa kama mtumwa. Unaweza ukajikuta ya kwamba unatumia muda mwingi katika jambo kama hujui ukweli wake na namna ya utendaji wake. Katika vitu ambavyo tunahitaji kuelewa ukweli wake katika uhalisia ni swala la familia kwa ujumla wake. Ndoa au familia kwa ujumla ni kitu ambacho inatakiwa tuwe na muda wa kutosha kukifahamu. Ni katika taasisi ya ndoa pekee ambayo unaingia kwenye taasisi kabla ya kupata mafunzo. Au kwa lugha rahisi, leseni kwanza ndipo taasisi. Wakati gari kuna utaratibu wake, mafunzo kwanza ndipo leseni unapewa gari. Ila ndoa unaambiwa enenda kwa amani ya Bwana awatangulie. Na kwa taarifa yako, kwa kuwa wanajua kitakachoendelea, unaanzishwa na kiapo kwanza na unasaini, ili kikiumana usije ukaanza kugeuka. Saini kwanza bwana, umeelewa hizi? Saini kwanza kwa shida na kwa nini? Saa ile ukisaini neno shida na raha huelewi maana yake. Siku ukiliona katika ukweli wake, sema hivi ndio hii, unakimbia kwa pasta, mimi naona tuachane, nakwambia mnaenda wapi? Ulisema kwa shida na kwa nini, ndipo utaelewa. Alafu unasema na kuacha wengine wote, niambatane na wewe tu. Vijana wa leo wanasema ukioa ndipo unajua kuna wanawake wazuri. Kumbuka, ndio maana ulisainishwa ili usije ukageuka. Sikiliza nikwambie hili. Changamoto za kifamilia zote zina majibu. Kila changamoto ambayo unaikuta katika familia ina majibu yake. Kwa lugha nyingine, vitu vyote, matatizo yote, hakuna tatizo jipya halipo. Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Kila kitu kina majibu yake. Ni kutuliza ubongo utafute majibu yake. Kwa wewe unaposema yamenishinda, kuna wenzako wanaendelea. Na unakuta kijana kuja sema, mchungaji, mimi nimeona kwamba nisioe au nisioe. Kwa nini? Anasema kila wanandoa wanaokutana nao wanaongea tu baya wa ndoa. Kila namwambia sasa, sikiliza, acha, ila zinafungwa kila kukicha. Yaani wewe ukiogopa wenzako wanaingia. Hakuna kitu ambacho hakina majibu yake. Mwingine akasema, mchungaji, ukisema hivi unatukosea. Nimekosea wapi? Mbona kifo hakina suluhisho? Ni uongo, kifo kina suluhisho. Na suluhisho ni Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu, wewe unao uzima wa milele. Hata mgogoro ulionao kwenye ndoa, wewe sio mtu wa kwanza. Baadhi ya watu wanajiuliza, nifanye nini ili niwe na familia nzuri? Yaani kila mmoja ana maswali yake. Mwingine anapojiuliza nifanye nini niwe na familia nzuri, kuna mwingine anauliza, anasema hivi familia yangu mbona ni kama kambi ya kijeshi? Hujaelewa. Shoto kulia, shoto kulia, nyuma geuka, mbele tembea, hakuna mjadala. Alafu kuna ndume iko hapo, ndiyo kamanda. Na ukiibishia ina maandiko ya Biblia. Mama ukisema naona hapa sasa sina uhuru wa kuongea, naambia soma maandiko. Sasa maandiko yanasemaje baba? Anasema enyi wake watiini waume zenu.
Inabidi utulie. Alafu ukija hii unakoroma sana pia, lakini Biblia hiyo hiyo tena inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Sikiliza majibu ya kiume, anakuambia kwani sikupendi? Kila mtu ana mfumo wake, ana maswali yake, anatafuta majibu yake. Ukija kwa familia nyingine, wao wana maswali, nifanyeje ili nipate mtoto? Kila mtu ana maswali yake. Na hii nimewaambia watu wote mlioko hapa, sikiliza hii kusaidia kwenye maisha. Jifunze kushukuru kwa ulichonacho, kwa kuwa kuna wengine hawana ulichonacho. Wakati wewe ukisema nifanyeje ili nipate mtoto, kuna mwingine anasema nifanyeje ili niweze kumtunza mtoto wangu vizuri. Kuna kijana ambaye anasema hivi, na mimi nitaolewa lini? Kuna mwingine anamtazama mumewe, anamtazama anasema maandiko yamesema kinachotutenganisha ni kifo, na hii ndume haifi. Hakuna ya kutosha hapa kusema tupewe talaka, lakini nikimtazama haondoki. Sikiliza nikwambie, bora Mungu ameumba ubongo wenye fuvu, fuvu linaficha. Ingelikuwa umepewa uwezo wa kumsoma mwenzako anavyokuwazia. Yaani kuna saa tu unaingia tu hivi chap, ile unaingia na kutazama hivi, nilichagua kwa usahihi au kuna mahali nilichemsha? Na mimi nakupa majibu hapa, hujachemsha, ila tatizo liko hapa. Sio kila mwenye nyundo ni fundi, wala hujachemsha. Maswali ambayo yanaibuka katika wanandoa wengi ni kwa nini tunatofautiana namna hii? Kuna shida gani? Kwa nini kuna tofauti kubwa ya kimitazamo? Ndani ya siku hizi 21 tutaona kwa nini kuna tofauti, nini kinasababisha tofauti. Yaani unakuta watu wawili wako hapo ndani wana mitazamo tofauti kabisa, na msipojua namna ya kutatua migogoro, migogoro yenu wanandoa inakwenda kuathiri watoto mlionao. Mara nyingi sana ninapoongea na watu ambao wamefikia stage ya talaka, kwa sababu kuna viashiria katika saikolojia ya ndoa, kuna viashiria ambavyo ukiviona katika ndoa 91% inakwenda kuvunjika. Ndani ya dakika 15 nikiwasikiliza wanandoa jinsi wanavyoongea, 95% unaweza ukatabiri kwamba hii haitoboi. Lakini mara nyingi sana siumii kwa ajili yao. Mimi sina maumivu juu ya watu hawa. Utaniona katili, nione hivyo hivyo, uniache hivyo hivyo. Wasiumii kwa ajili yao. Mimi naumia juu ya watoto wasio na hatia. Kwa sababu kwanza nyie mlivyokutana hamkutuita. Mlikuja kutupa taarifa mmeshakubaliana. Kwa hiyo hatujui mlikutana mazingira gani, mtajua wenyewe. Ila hivi viumbe visivyo na makosa hivi. Sijui kama juzi mlisikia habari ya mtoto mmoja ambaye ametembea umbali wa kilomita karibia 200 na kitu chini ya gari, uvungu wa gari. Yuko chini ya uvungu wa gari, 200 na kitu chini ya uvungu wa gari. Unapoongea na wale watoto walioko mtaani wasikilize, wengi sana walikuwa wanahojiwa, wengi ni matokeo ya migogoro katika familia. Wanaamua kuondoka. Lakini wapi pa kukimbilia? Muundaji wa kifaa ndiye mwenye majibu. Haleluya. Aliyeunda ndoa ndiye mwenye majibu yetu. Hakuna mchungaji mwenye majibu, hakuna kansela mwenye majibu. Hata hivyo ukiingia katika taaluma ya saikolojia ya ushauri nasaha inasema hivi, inasema sisi kazi yetu ni kumsaidia mteja apate majibu yaliyoko ndani yake. Sisi hatutoi majibu. Majibu wewe unayo, tunakusaidia uyatoe humo ndani. Na unasema sasa mimi nitayatoaje yako ndani yangu, mimi nawezaje kuyatoa? Unaweza kuyatoa ila huyaoni, kwa sababu Mungu anaishi ndani yako, umeshindwa kumsikiliza. Utakapomsikiliza huyo Mungu atakusaidia uweze kuelewa kabisa kwamba kumbe kuna jambo liko hapa. Sikiliza, kifaa kikiharibika chochote, peleka kwa mtu ambaye ni fundi sahihi. Sio kila mtu achokonoe simu yako. Kuna wengine wanakuongezea matatizo. Na ukichukua simu yoyote ina warranty, imeelekezwa vizuri, nakwambia ikiharibika ipeleke kwa mtu ambaye anatakiwa kuiangalia. Na ukipeleka kwa fundi wako mwingine, kampuni haihusiki. Na mimi nakwambia ukipeleka ndoa yako kwa ngariba, Mungu hahusiki.
Maana nakwambia kuna mafundi ambao nimewateua washughulikie hii habari. Tafuta fundi aliyeidhinishwa. Na mimi nimewaambia usimuone kila aliyeshika nyundo ukasema ni fundi. Usije ukakariri useme huyu fundi huyu. Wewe mpe kazi. Niliwahi kuona kavideo kamoja simu likaona na nyie jamaa wako bize kujenga nyumba, ukuta umepinda, lakini wako bize wanatoa jasho na ukuta umepinda. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 7, maneno haya: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mungu ndiye aliyemuumba mtu. Mungu ndiye anajua huyu mtu anafanyaje kazi. Mungu ndiye anayeelewa pakiharibika ndani ya mtu fulani afanyeje ili huyu mtu aweze kuwa sawa. Katika Mwanzo 2 fungu la 8 anasema Bwana Mungu akapanda bustanini upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Andiko hili linatuambia Mungu alitengeneza majibu ya shida zetu kabla hajatuweka bado. Akatengeneza bustani akamweka mtu. Kila tatizo ambalo unalipitia lina majibu yake. Fungu la 15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Maana yake ni nini? Mtu amewekwa katika bustani ya Edeni sio ili akae atulie, lazima aweze kuilima na kuitunza. Sikiliza, ukiona watu wenye ndoa nzuri waliitengeneza, haishuki kutoka mbinguni. Waliitengeneza. Bila kuitengeneza huwezi kujua. Fungu la 19 anasema hivi: Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. 19 akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Sikiliza, kama kazi yako ni kukiri matatizo kwenye ndoa, unayaita. Yaani wewe vivyo sema sioni kama mwaka huu natoboa, itakuwa hivyo hivyo. Unataka sema huyu mwanaume ataniua, huyu atakuua. Maana umeita wewe mwenyewe. Fungu la 20, Adamu akapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Haleluya. Sikiliza nikwambie, huyu anaitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa kwa mwanamume. Nikwambie tu kwa haraka, kwa Kiingereza mtu ni man, japo kwenye Mwanzo 1 wote wanaitwa man, lakini mwanamke anaitwa woman. Ni mchanganyiko wa maneno mawili, man, woman. Neno woman ni mchanganyiko wa maneno mawili, womb na man. Womb ni tumbo la uzazi. Kwa hiyo mwanamke ni nani? Ni mtu mwenye tumbo la uzazi. Kama hujaelewa sema rudia. Kwa Kiingereza mtu ni man, mwanamke ni woman. Changanya neno woman ni maneno mawili, womb na man. Womb ni tumbo la uzazi, mwanamke ni mtu mwenye tumbo la uzazi. Tukija kujifunza hormone utaona wote wana hormone ziko sawa, lakini kuna kuzidiana. Fungu la 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Atakuwa mwili mmoja, wanakwenda kuungana. Fungu la 27 Mwanzo 1, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo wote ni mfano wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ila tu kwenye Mwanzo 2 utagundua kwa mwanamke kuna vitu vya ziada, kwa sababu mwanamke ni toleo la pili.
Hujanielewa. iPhone 7 na iPhone 8 utachagua ipi? Mwanamke ni toleo la pili. Kwa hiyo wana vitu vya ziada tutaviangalia. Ndio maana ameletwa ili amsaidie mwanamume. Pale unaposhindwa mwanamke anaweza. Ameletwa ili asaidie. Kwa lugha rahisi, ilitakiwa tujipikie wenyewe, tufue wenyewe. Kiukweli mwanamke kazi kubwa ambayo angetakiwa kufanya ni kuzaa. Akizaa anakaa hapo, mpikie. Yeye tu anakupa oda, leta supu. Anakwambia mtoto amejisaidia, kabadilishe nguo. Ila ni kinyume chake sasa hivi. Mwanaume yeyote ameshika mtoto wake, alafu akasikia ile habari tu, sauti tu, sio chenyewe, sauti. Mama nani? Kuna nini sasa? Njoo muangalie. Kwa sababu hata kumwangalia hawezi. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neema yako, ukawe nasi katika masomo haya ili tuweze kuyatumia na kubadilisha familia ziwe mbingu ndogo, kwa jina la Yesu, amen.